Ndugu zangu waandishi wa habari, majina yangu naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi. Leo nina mambo matatu ya kuzungumzia kwa vipengele vitatu tofauti. Kipengele changu cha kwanza ni kwa habari ya corona ambayo imesumbua na kuangamiza watu wengi kule nchini China. Kama mnakumbuka, nilifanya kongamano la maombi ili kuanzia tarehe 4 ya mwezi wa pili mpaka siku ya tarehe 9 tukahitimisha kongamano la maombi ya kuzuia corona isiingie Tanzania. Maombi haya Mungu alinipa ufunuo kwamba nifunge mipaka Tanzania ili corona isiingie Tanzania. Lakini vile vile niliwaalika viongozi wa serikali ya mkoa huu wa Dar es Salaam, nilimwa kupitia kanisa la Breakthrough Assemblies of God kwa Bishop Sintovu. Tulimwalika pia mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Chongolo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Kisele, pamoja na Mheshimiwa wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Sofia Mjema, pamoja na Mheshimiwa wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Lianiva, pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ile ya Kigamboni Mheshimiwa Sara Msafiri. Lakini vile vile tukamwalika mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kama mgeni rasmi wa kuhitimisha maombi yale. Barua zetu zilikuwa za dharura, maombi ya dharura ili kufunga mipaka Tanzania, kirusi cha corona kisiingie Tanzania. Kwa masikitiko makubwa sana, viongozi wetu kwa kweli wana shida moja sana. Hawa viongozi wetu wana shida. Lakini nimshukuru sana mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Sofia Mjema. Sofia Mjema ndiye peke yake alionyesha ushirikiano, alionyesha ushirikiano hali na mali kwamba tunaendelea na kongamano letu, pamoja na mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa J Mulo na mkuu wa wilaya ya Longido Mheshimiwa Frank Mwaisumbi. Hawa ndio ambao walionyesha ushirikiano kabisa kututia moyo kwamba mtumishi wa Mungu, pamoja kwamba tuko mbali, lakini tunaunga mkono ili kongamano lifanyike, kwa maana nchi yetu ni nchi ambayo kweli inahitaji usalama na ulinzi wa hali ya juu na maombi yenu. Kwa ninawashukuru sana, nawashukuru sana viongozi hao, Bi Sofia Mjema wa wilaya ya Ilala pamoja na mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Jerry Mulo pamoja na mkuu wa wilaya ya Longido Mheshimiwa Frank Mwaisumbi. Kwa kweli hawa watu nawashukuru sana. Lakini mkuu wa wilaya husika Chongolo hakutupa ushirikiano wote, hata kutuma mwakilishi ilishindikana. Ni kweli ilikuwa tumekwenda, lakini barua zetu ni za dharura, umeelewa? Na vile vile hata mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Kisere alikubali, lakini hakutokea. Alafu mwisho wakiinuka watu wanasema kwamba Mungu amewatuma kwa mambo matatu, wanasimama kupinga. Lakini pia ni waziri wa afya naye alisepa, aliingia mtini, hakutupa ushirikiano wote, pamoja na kumwarifu na mimi alinjibu mwenyewe. Kwa kweli mimi nashangaa sana Mungu anapotupa ufunuo kwa habari ya nchi yetu. Unajua corona ikiingia Tanzania hapa, Watanzania wengi watapukutika kama nzige. Kwa nini? Tukiangalia ule ugonjwa, bahati nzuri Wizara ya Afya Tanzania ilizungumza mambo mengi sana, mengi sana. Ikazungumza kwa habari ya kutoa tahadhari kwa Watanzania, nikatoa maelekezo namna gani corona inaambukizwa, kwamba ni kwa upepo. Lakini mimi mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, wakati tunaendelea na kongamano la kuombea Tanzania kufunga milango ili corona isiingie Tanzania, Mungu alimpa password ya kutibu corona, yani kuondoa janga la corona. Na Mungu akaniambia ndani ya miezi miwili, mwezi wa pili, mwezi wa tatu na wa nne, China hamtasikia tena habari ya corona. Lakini tatizo lipo Afrika. Waafrika sisi, nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya Mungu, lakini Waafrika wengi wanadharau sana habari za maombi na unabii. Tatizo likiingia Tanzania, mimi niwaambie tu Watanzania wenzangu, Mtaanza kusema tungejua, tungejua, tungejua. Ukiangalia usafiri wetu wa mwendokasi, tukiingia kwenye gari tunabanana na tunapumuliana, tunapumuliana upepo. Melazule, ukiingia kwenye daladala Gongo la Mboto, Mbagala, Makumbusho, Tumwengi, Tukibara, Kawe, Bunju, watu wanabanana mle na ni hewa. Lakini tukiwatangazia maombi ya kushirikiana ili kufunga mipaka ya Tanzania, kudhibiti korona isiingie Tanzania, watu mnaanza maneno mengi. Na juzi nimeona klipu inatambaa kwamba uwanja wa Kia wanadhibiti korona. Umeelewa? Alafu anasema kwamba kuna Wachina wanaingia kila siku 25, 125, sio ngapi? Sio mara tano Tanzania wanaingia. Sasa Wachina wanatokea wapi? Kwa sababu China yenyewe imeshafunga mipaka yake. Umeelewa? Kuingia na kutoka watu hawaingii wala watoki. Sawa, ndio wasema kwamba kila siku Wachina wanaingia Tanzania uwanja wa Kia. Na nchi na China tuna wanafunzi wetu wako kule. Kama tunaweza kupokea wageni kutoka China kwa njia ambayo wanajua wao, inakuwaje tusiwapokee wanafunzi wenzetu wa Tanzania wenzetu ambao wako China? Kwa mimi nisema kwamba ninaungana Mheshimiwa Rais kwa kudhibiti watu wasiingie Tanzania kutoka China, lakini pamoja na yote, sasa hivi ugonjwa wa China hauko China peke yake, umeshatoboa kwenye nchi zingine. Tumesikia habari za Misri, lakini vile vile nataka niwaambieni kweli, Australia wenyewe ugonjwa umeshaingia kule. Watu 11 nao tayari wameshaambukizwa kule. Ndugu zangu wa Tanzania, Mungu alivyosema na mimi kwamba niandae kongamano la kuombea kufunga mipaka Tanzania ili korona isiingie Tanzania. Mungu ana maana kubwa sana. Lakini mara nyingi nimekuwa mtu wa kutukanwa, wa kubezwa, nikiongea hiki mimi natukanwa, nashambuliwa. Mimi nashukuru tu kwa matusi yenu, Mungu awabariki sana, muendelee kunitukana sana. Lakini wakati unakuja mtatazama maombi haya, ili kinywa changu kikikumbuka. Na mimi sifi leo, sifi kesho, kwa kesho kutwa, mwaka huu, mwaka ujao. Nina miaka 100 ya mbele ya kuishi. Makao mambo mengine yote ninayosema mengi nitayashuhudia kwa macho yangu. Na nyinyi mtabakia njia panda tu, mnahangaika. Na ugonjwa huu ukiingia Tanzania, hakuna ndugu yangu hata mmoja ambaye atakaye pata na ugonjwa. Hakuna ndugu yangu kwenye familia yangu mimi, ukoo wangu mimi, atakayepata shida na ugonjwa huu. Hakuna. Maana Mungu amenipa njia ya kufunga kudhibiti. Na ninashukuru sana ndugu zangu wananiamini. Ninachokisema wanachukua tahadhari. Wanachukua tahadhari hiyo. Kwa hiyo mimi niseme tena na niwaambie tena Watanzania wenzangu, msiwadharau watumishi wa Mungu. Tunapoitisha habari ya maombi tujitokeze. Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii. Nabii mbalimbali zinaonekana na zinathibitika. Na niambie Wizara ya Afya, mimi ninayo njia ambayo Mungu amenipa password ya kukomesha kirusi cha nini? Kirusi cha corona. Corona sio ugonjwa, ni virus ambayo iliyotengenezwa ili kushambulia nchi ya nchi China. Yaani ni vita. Kwa hiyo si kwamba wajua China wasitegemee ugomvi wa mtutu tu tayari. Sasa hivi watu washabuni mbinu, na mbinu hii Mungu alinionyesha waziwazi katika maono. Kwenye maono nikaona kabisa kwamba ile kirusi cha corona sio nini? Sio ugonjwa, ni virus ambayo imetengenezwa ndio ya kuwa kwa haraka sana. Unajua China kwenye uchumi imetanua sana kibiashara. Sasa na masa corona iliposimama mle sasa nje ya China, kazi zimesimama, viwanda havifanyi kazi. Simepata vizuri. Kwa ni mambo kama hayo. Kwa mimi niombe tu Watanzania wenzangu, maombi ni ya msingi sana. Tuna safari ya kurudi nchi, na safari ya kwenda China. Safari bado iko pale pale. Nimeomba serikali inipe ndege, inipeleke China. Sitaki pesa, sitaki malipo.